Ya, karibu, naitwa Celestine the Creator. Leo nilikuwa nataka niongelee kitu kimoja kwamba inawezekana unapitia katika vipindi vigumu, vipindi vigumu sana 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 katika maisha yako. Lakini nilikuwa nataka niseme kitu kimoja, hauko peke yako na wewe wala sio wa kwanza. Ya, nakumbuka hadithi ya Yusufu. Mungu anampitisha katika season fulani ambazo kila misimu ambayo alikuwa akimpitisha ya, inazidi kuwa migumu tu. Anaanza, unaona kabisa, anaanza ndugu zake hawamtaki, wanamtupa sababu tu kwamba kawatafsiria ndoto kwamba mimi nitakuwa mtu mkubwa baadaye. Wanakataa, wanaona wivu. So hivyo ni vipindi, anapata kipindi kigumu, wanamchukua, wanampiga, wanamtupa kwenye shimo, lakini wanasema tumuuze badala ya kumuua, tumuuze. Ya, hivyo vipindi vinaenda, unaona kwamba unapenda kaka zako, unawapenda nini, lakini wenyewe hawakupendi labda. Ya, hicho ni kipindi ambacho unafikiria. Kila binadamu unakutana hivyo vipindi. Kuna watu unawapenda, kuna watu unataka uwe nao katika maisha, wanakukataa kabisa, unaona kabisa hawa watu hawanitaki. Labda inawezekana mtu unampenda, umfunge naye ndoa, anakukataa. Ndugu zako wanakukataa, unapenda ndugu zako, mwishi nao pamoja, ndio nyewe mmekuwa, ulikuwa unawaelewa, mmekuwa pamoja, lakini unaona mtu kafanikiwa labda anaondoka katika maisha yako, hakutaki tena, hataki kushirikiana na nyinyi. Kwa hiyo kuna vipindi fulani ambavyo vya unaona kabisa ni vipindi fulani vigumu, kama uko kwenye poli fulani hivi na uelewi. So Yusufu anatoka hapo, kama naendelea na story kwamba anatoka tena hapo, anaenda alipouzwa huko kwa bosi wake Potifa, mke wake tena anamtaka, lakini kwa sababu kijana Mungu amemuumbia uaminifu ndani, anakataa. Anapokataa mke wa Potifa anakasirika sana, kwa nini umenikataa? Anamsingizia kwamba kesi ya kumbaka. Hebu cheki hivyo vipindi ambavyo umetoka huku, ndugu hawakutaki, unakuja kwenye hivi, kuna bosi wako ambaye ndo Potifa, mke wake anamtaka na anakataa, anampiga tena kesi nyingine, anasema anataka kumbaka, na kesi za kubaka ni kesi ngumu sana katika maisha ya binadamu. Jamaa anaenda wapi? Anaenda jela miaka kadhaa, lakini bado huyu mtu anaendelea kupitia vipindi vigumu vigumu. Kwa hiyo katika maisha yetu kuna vipindi ambavyo unaona, labda Mungu kaniacha, labda Mungu mimi hanipendi, labda Mungu mimi sina umuhimu. Lakini nataka niseme kimoja, Mungu anatutengeneza kupitia vipindi vigumu. Mungu anatutengeneza kupitia vipindi vigumu. Yusufu alitengenezwa vile alivyo, alitengenezwa moyoni, alikuwa labda anaumia maumivu ya kukataliwa, maumivu ya kusingiziwa. Ya, lakini mwishoni Mungu anamuonyesha kwamba safari yote bado mimi nipo pamoja na wewe. Kwa hiyo leo nataka niseme kitu kimoja kwamba Mungu yupo pamoja na wewe katika vipindi vyote ambavyo unapitia, katika vipindi vyote ambavyo unaona I'm down, watu hawanitaki, watu hawanipendi tena, watu mbona they don't, hawanipigii simu, hawafanyi chochote kuhusu mimi, nafanya hiki, nafanya kile, nafanya kile, nafunga safari kwenda kuwaona labda watu, lakini unafika kule they don't care about you. So nilikuwa nataka kusema katika vipindi vyote watu tunapitia, ni vipindi vigumu, lakini ambavyo maumivu moyoni uelewi. Uelewi, nishasema katika nanili, nikasema kuna maswali ambayo huwezi kuyajibu. Kama Yusufu ange jela kule, nadhani alikuwa anajiuliza, lakini hakuweza kupata majibu. Kwa nini wananisingizia? Kwa nini wananichukia? Kwa hiyo ilibidi tu kuna vitu tunamwachia Mungu. Yeah. Kuna vipindi ambavyo tunamwachia Mungu kwamba kitu tunaendelea kuomba Mungu, naomba ututoe huku. Ndio ilivyokuwa kwa Yusufu. Mwishoni Mungu anafanya kile kitu ambacho alimuonyesha toka akiwa mdogo. Anaota ndoto tena kama kawaida yake. Anakumbuka bado mimi ni mtafsiri wa ndoto, anaendelea kutafsiri ndoto akiwa jela. Hapa nataka tena nifundishe kitu kimoja. Usiache kile kitu ambacho Mungu amekupa kukifanya, kwa sababu Yusufu alipewa kutafsiri ndoto. Ya, kwa hiyo anatafsiri ndoto kwa mfanyakazi ambaye alikuwa mfalme, anamwambia utatoka. Ya, ila ukitoka unikumbuke. Jamaa anatoka lakini hamkumbuki mpaka siku ukame unapoingia nchini Misri, ndo jamaa anakumbuka kwamba kuna mtu mimi alinitafsiria ndoto yangu na imekuwa kweli. Ndo anamwambia Farao. Farao anamsikiliza hiyo na nini, anamuita Yusufu, na baadaye baada ya kufanikisha anampa kuwa waziri mkuu wa Israeli. Umeona, just a story. Story ambayo inatia moyo, story ambayo inaumiza, lakini ni nzuri kuisikiliza. Ya, na ukajifunza kuna vitu. Mimi najifunza sana kupitia maisha ya Yusufu. Ya, unaweza ukawa kila kitu, unaweza ukawa una upendo, unaweza ukawa unapenda watu fulani, lakini bado hao wasikufanyie vizuri. So mimi nadhani ni kazi ya Mungu, hatusijiulize maswali too much tukaona kama nili, lakini vipindi ambavyo Mungu anatutengeneza, ya Mungu anaendelea kututengeneza. So tusikate tamaa, tusiishiwe nguvu, tuendelee. Vipindi katika maisha yetu vitapita vingi sana, vitapita.
Usione kama labda hivyo hicho kipindi sasa hizo na mafanikio basi ndio useme mimi nishapita huku. Endelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mungu naomba uendelee kunipitisha katika vipindi vizuri, vipindi ambavyo havina usaliti, vipindi ambavyo havina rejection, vipindi ambavyo havina hate, vipindi ambavyo tutakutukuza wewe na watu wangu ambao wamenizunguka. Yeah, naitwa SELESTINE THE CREATOR. Ukipenda niite Captain Tanzania.